Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kupitia nafasi zote mtandao mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mamake Wema Sepetu. Mamake Wema Sepetu bana ameweza kulalamika na anasema kwamba kikweli hafurahishwi na kitendo cha Whozu kukaa na binti yake. Yaani kikweli mama inaonekana huwa anakaa anafikiria, sio kwamba kwa kweli mimi hapa huyu mwanaume simkubali. Kwa sababu gani simkubali? Ni kwa sababu amekaa na binti yake bila kufunga naye ndoa. Ni kitu ambacho siku ya jana kwenye siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanadada Wema Isaac Sepetu aliweza kuhojiwa, akajaribu kuzungumza mawili matatu na kusema kikweli kwa upande wake yeye kama mzazi hafurahishwi kabisa na kitendo cha Whozu kukaa na mwanaye ambaye ni Wema Sepetu pasipokuwa na ndoa yoyote. Hicho kitendo kwa kweli anakichukia, hicho kitendo anakikemea na hakitaki kabisa mamake Wema Sepetu. Alikuwa akifanywa interview by the way na akafunguka mambo kama hayo. Kwa maana yake hizi ni salamu kwenda kwa ndugu yetu Whozu, akae akijua mama hapendi. Kama kweli umeamua kumpenda huyu Wema Sepetu na sisi mnakaribia miaka miwili mpo wote mko pamoja, basi furaha ya mama akiwa bado yupo hai, anakuambia akiwa bado yupo hapa duniani, ni bora angefunga naye tu ndoa huyu binti ambaye ni Wema Sepetu, halafu mama akatoa baraka mkaishi kwa amani. Kwa maana yake mama anapokuwa na manunguniko kama haya kwamba mimi mwanangu yupo tu kwa mwanaume lakini hana ndoa, hamwezi kufanikiwa, hamwezi kuwa na amani. Yaani ile kauli yake tu moja ambayo anakuwa anaitoa, basi nyie kwenu kule inakuwa ni chukizo, hamwezi kufanikiwa baadhi ya vitu. Ila mama akibrace akasema kwamba jamani, nafurahia kweli kweli, mwanangu yupo na mume wake, nimewabariki waendelee kutengeneza familia, basi kufanikiwa kuko nje nje. Kwa hiyo ni kama utani, lakini ni kitu ambacho kipo na ni real kabisa, ni uhalisia. Kwa hiyo mnaambiwa mjitahidi sana, mnaambiwa mjitahidi sana, mjitahidi muweze kufunga ndoa. Huyu anasema kwamba sijapenda tabia ya Whozu kuishi na mwanangu. Sio kwamba hiyo kauli ya mama jamani ni nzito sana, tusichukulie poa. Wasema safi, angalia mpaka mwisho, nimependa mama yake na Wema kajua kunifurahisha namna anavyojibu maswali. Wasa kwamba kwa hiyo inamaanisha kwamba Whozu itakuwa jipange, vinginevyo anaweza kanyang'anywa mtoto wa kike akarudi kwao. Wasa kwamba mama huyu ni smart kweli kweli, anaongea mambo ambayo yamenyoka tena ya kiutu uzima kweli kweli. Ni mtu uzima, lazima ongee ya kiutu uzima. Huyu mama ana kitu, atafika mbali sana. Sio kwamba mama yupo sawa, ila binti yake atakuwa hakumfundisha misingi bora mpaka anakuwa desperate hivi. Whozu anakuza kelia yake tu, hakuna mme hapo. Wanawake njoni huku, msikie mambo kutoka kwa mama. Mbona mnamficha miaka nyie, hovyo kabisa. Wasi kwamba umenielewa? Wasema good point. Wasi kwamba du, haya mapenzi mimi siyawezi. Wasi kwamba anavyomjua kupitia hizi media, huyu mama akajitahidi sana kujibu kistaarabu. Sema angeishia kusema hajapenda, ila akapoint kama mwanaume unatakiwa uonyeshe wanaume wako. Ina maana Wema akashakuwa Whozu na Whozu kawa Wema. Ndio mambo ya kuchungulia wakubwa wanavyodhalilishaga wanaume. Wasema huyo ndo mzazi sasa jamani, anaongea ukweli. Mama akachafukwa huyu, ila mama Wema mkali sana huyu mama ni hatari. Na hapo tukaongea kistaarabu. Anajibu vyema sana kwa kweli. Whozu toka kwa dem. Wasi kwamba awi mama huku kakeleka kweli kweli, katoa ya moyoni. Jamani, huyo mwanao ni adali age au mpaka ukaseme hupendi tabia ya kibaba, huipendi na muona. Kama umri unafichwa alafu unasema kioo cha jamii kiaje sasa? Kwa mfano mamake anashindwa kutuambia pia na miaka ya binti yake, kwa nini sasa? Kwanza wasa kwamba she is so beautiful like your daughter. Wasa kwamba wow, Whozu jipange mzee, ipo siku watakuja kukunyang'anya huyu mwanamke wako chimama wako. Wasa kwamba hii imefanya mapinduzi dude. So jamani, mwacheni aongee kweli, umeongea kweli, umeongea ukweli. Haki sio vizuri mwanaume kuishi kwa mke, it's like ameolewa yeye.
Kwa hiyo Whozu pia atoke hata kwa Wema Sepetu. Wasema kabisa kashaona Wema kila mwanaume anataka kuchezea akili yake tu. Mimi nakupenda sana mama, umeongea ukweli. Mwanao sema tu ndio hivyo hajielewi. Wasema damn I love her. Amefikiria ukweli kabisa na ameongea ukweli kutoka moyoni. Akili kubwa sana mamangu. Jamani, kwa hiyo Whozu hana ghetto. Wasema ni kweli kabisa huyo mama yuko sahihi, inshallah nimependa. Lakini huku ni kumdhalilisha mwanaume. Mama ungemwambia tu hata kwenye simu. Wasema ni kweli kabisa huyo mama yuko sahihi, inshallah nimependa. Kumbe mwanaume anakaa kwa mwanamke, okay, ila mama wasema mama akasema ukweli, tunaomba tu akikufungia mkono atujulishe, huwezi teseka kwa kusema ukweli. Wasema wewe umeongea ukweli, tunamwombea Wema Sepetu afya njema na mibaraka tele. Aolewe, lakini sio mwanaume kweli anakuwa anakaa kwa mwanamke. Sasa ndo nini maana yake hiyo? Inabidi afunge ndoa, mwanaume ampeleke mwanamke wake kwenye nyumba yake. Whozu ameanza kumkuta Billnass nyie. Da, nimependa huyu mama, nafikiri ni mmeelewa. Ila mnapenda sana, mnampenda Wema Sepetu. Huwa Mama Sepetu anasema ukweli, hatetei ujinga. Ila mama anafaa kaongea ukweli kabisa na tena ukweli kutoka moyoni mwake. Kwa hiyo wenye wivu waendeleeni kuongea na wivu wenu na chuki zenu, lakini yeye mama kashatoa ya moyoni. Ya moyoni ndo hayo na kayasema kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya hao ni mashabiki ambao wamejitokeza kwenye page ya Instagram baada ya mwanadada huyu kwa Wema Sepetu au mama Wema Sepetu kwa ameposti kwenye video yake imepostiwa akijaribu kuzungumza kwamba binti yake bana inabidi aolewe sasa, sio mwanaume anakuwa anakaa kwa mwanamke. Maanake Whozu ndo anakaa kwa Wema Sepetu, inabidi atafute pa kwake ili aweze kumuoa mwanamke huyu amfanye kuwa mke rasmi. Sijui una maoni gani, weka comment hapo chini sipana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kabisa, unapata zote sisi tupita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates nyingi zaidi. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa info za kila siku.